Emmanuel Mseti, natokea benki ya Akiba au AKIBA Commercial Bank. AKIBA Commercial Bank ni benki ya biashara ambayo makao makuu yake iko Dar es Salaam kwenye jengo la Amani Place, barabara ya Ohio, mkabala na hoteli ya Serena. AKIBA Commercial Bank ni benki ambayo ilianzishwa mwaka 1997 na wajasiriamali wa Tanzania. Kwa hiyo ni benki yetu ya Kitanzania kabisa. Lakini mwaka juzi tulipata mbia au mwekezaji ambaye ni National Bank of Malawi ambaye ali-inject capital. Kwa hiyo tupo na National Bank of Malawi kwa sasa pia, na benki ya Akiba ni benki ambayo ina matawi 18. Siku hizi benki inaenda kiteknolojia zaidi, kwa hiyo tunapunguza idadi ya matawi na tunaongeza huduma kwenye njia ya kiteknolojia zaidi. Kwa hiyo matawi yetu haya 18 yako kwenye mikoa michache strategic ambao ni Dodoma, Arusha, Mwanza, Moshi pamoja na Mbeya. Lakini Dar es Salaam pale hapo matawi yetu 13 ambao ni Ubungo, Mbagala, Kinondoni, Kijitonyama, Tandale, Ukonga, Tegeta na Kariakoo. Pale tuna matawi mawili, moja liko mtaa wa Grey tunalita tawi la Grey, na jingine liko barabara ya Karume ile tunaita Kariakoo branch. Pia tuna tawi la Ilala ambao liko kwenye jengo la Machinga Complex na Buguruni pamoja na Ukonga. Sasa benki ya Akiba miaka ya nyuma siku zote tangia imeanza imekuwa ni benki ambayo imejikita zaidi kwenye kutoa huduma au kuwezesha wajasiriamali au wafanyabiashara wadogo wadogo. Lakini benki ikaona inakosa kutoa huduma kwa wateja wengine ambao wanahitaji kupata huduma, ambao ni wafanyabiashara wakubwa zaidi, yani wanahitaji mikopo ambao ni zaidi ya milioni 5 au milioni 10 na kuendelea. Kwa hiyo benki ikawezesha kufungua idara ambayo inahusisha wateja wakubwa pia. Kwa sasa hivi benki ni idara tatu za wateja wote ambao ni wateja wakubwa, corporate customers, wateja wadogo SMEs, pamoja na wateja binafsi. Sasa katika wateja binafsi ndo tunakuja kutoa huduma za watu ambao wameajiriwa, wako kwenye ajira aidha ya serikali au sekta binafsi, kama wanahitaji kupata bidhaa mbalimbali zikiwemo kama mwenzetu aliyotoka kutoka Watumishi Housing hapa amezungumzia kwamba nyumba zinajengwa kwa ajili ya kuwezesha Watanzania kupata hizo nyumba. Sasa sisi tunatoa mortgage hizo, mtu kama hauna fedha taslimu kununua hiyo nyumba kwa wakati huo, basi benki inakuwezesha unafanya mortgage. Na vile vile tuna mkataba na National Housing pia, kwa hiyo nyumba zote ambazo ziko chini ya National Housing mteja anaruhusiwa kupata facility kwetu akachukua nyumba kule. Lakini pia mteja anaweza akasema mimi na kiwanja changu nataka nijenge mwenyewe. Kwa hiyo tunampa fursa hiyo ajenge anavyotaka nyumba yake iwe, sisi tunamwezesha fedha. Ataanza kujenga nyumba yake kwenye kiwanja chake kuanzia mwanzo mpaka nyumba inavyoisha. Au mwingine anaweza akawa na nyumba ameijenga, ameishia katikati, nguvu imeisha. Kwa hiyo tunamwezesha amalizie. Au mteja mwingine atakuwa anayo nyumba ameisha ijenga na anaishi humo, lakini anaona imepita miaka 10 hajaikarabati na anataka afanye ukarabati mkubwa. Kwa hiyo tunamwezesha pia kuifanyia ukarabati. Lakini mwingine anaweza akawa na nyumba yake, lakini pia ana biashara fulani anafanya, mtaji kidogo umepungua. Kwa hiyo tunaweza tukampa pesa na ile nyumba yake akafanya kama ndio security, akaweka rehani, pesa ile akatumia kwa ajili ya kuendeleza shughuli zake. Sasa kwenye hii hatutakuwa tunamfuatilia au kumpangia ameitumiaje hiyo pesa au amefanyia nini. Hii inaitwa equity release. Anakuwa amerelease nyumba ile kwa benki, benki inampa pesa, anatumia pesa na wala tutamuuliza ametumia kwa ajili ya matumizi gani. Tunachoangalia tu marejesho yake yanakuja kwa wakati yanavyostahili kuja mpaka atakavyomaliza.
Lakini pia kuna mikopo ile ya waajiriwa ya kawaida ambayo mtu unapewa mkopo kutokana na mshahara wako na unakuwa na rejesho kila mwezi. Na hii ni mikopo ambayo imezingatia mwongozo wa serikali kwamba lazima tuzingatie 1/3 ya mshahara wa mtumishi au mfanyakazi ambaye yuko kwenye sekta binafsi pia. Lakini pia tuna mikopo kwa ajili ya tunaita salary advance. Unaweza ukawa leo tarehe ya mshahara haijafika na umepata dharura, mshahara ulishaisha na hauna source nyingine ya income kwa wakati huo, kwa unaweza ukaomba salary advance ukatimiza jambo lako. Lakini pia tuna mkopo ambao unaweza ukauchukua ukaweka rehani bond, kwa sababu kuna watu wanawekeza kwenye government bond. Sasa ile government bond ambayo umeinvest BOT, Benki Kuu, inakuwezesha wewe kupata mkopo benki. Kama unayo bondi yako karibu benki ya Akiba, tunaweza tukupa mkopo kutumia bondi yako, na marejesho yake huo mkopo ni zile coupon rate ambazo Benki Kuu inakuwa inakulipa wewe kila baada ya miezi 6. Kwa hiyo hakuna mtu yote ambaye atasema ukatwe kwenye mshahara wako au kwenye biashara yako yoyote unayoifanya ili kulipa huo mkopo. Ni ile ile coupon rate ambayo BOT inakulipa kwenye akaunti yako, ndio hiyo inatumika kuservice ule mkopo ambao umepewa. Kwa hiyo inakuwa kidogo haufili yale makali sana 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 tu unaona ile coupon rate haijaingia, lakini hii ni pesa yako imeingia, imeenda kulipa rejesho la mkopo. Basi kutokana na muda niliopewa, naomba niishie hapo. Kama kuna swala lolote labda nijibu kwa haraka haraka, vinginevyo tuko pale nyuma na tutaendelea kutoa elimu zaidi na maswali kama yapo tutaendelea kuyajibu.